Ni mchezaji gani ambaye akiwa kambini, yani asipokuwepo kambini, unamjua huyu mtu hayupo?
Kwetu huyo aloropoka Dati.
Huyo. Njoo Datu. Njoo, njoo basi. Njoo, njoo.
Juisi unishikie. Ah, inabidi niwajie mazoezi ya mchezaji anaonekana amekunywa juisi kesho mchezo.
Kaa. Nimeshakutana na wachezaji zaidi ya wawili wanasema wewe usipokuwepo kambini, kambi hainogi.
Unajua kuna watu ambao wamenizoea. Kuna muda ambao kuna muda wa utani, wanajua kwamba mimi ni muongeaji, lazima niwepo pale tunapiga story, ndio maana wananimisi nikikosekana.
Wanawamisi. Ni kitu gani cha special?
Bana nini
Kitu gani cha special ulichonacho unachoona mpaka wenzako wanakukubali sana?
Kwa sababu ni jinsi ambavyo naongea nao, tunapiga story, ucheshi wangu, utani, wameshanizoea, wakihitaji hiki wanaweza akakipata kwa muda ambao nipo nao.
Ni kitu gani cha kijinga unafanyaga sana kambini?
Kucheza mziki. Sema na Mafie ndo mtu ambaye anapenda sana kucheza mziki, ndio maana na yeye nikikosekana huwa anaumia, kwa sababu ni watu ambao muda wote tupo pamoja.
Ni aina gani ya muziki unapenda sana kucheza kambini?
Bolingo,
Bolingo.
rangi ya chungwa,
Rangi ya chungwa ni muziki gani huo?
alimba
na gospel.
sana sana rangi ya chungwa, ile nyimbo nani kaimba Mafie? Eh? Nyumbani kwetu tunashindia ugali.
Ehe. Nyumbani kwa anashinda nini?
Tunashindia ugali. Ndio nyimbo ambayo naipendelea sana sana.
Hebu tupe demo kidogo.
Amna, hiyo itakuwa ngumu sasa hivi. Si unajua nimechoka na mazoezi. Siku nyingine.
Sawa kidogo, yani kidogo. Yani hii leo ndo siku yetu sisi sasa.
Najuta nyumbani kwetu. Siku nyingine nikiamka poa tutakuja tutaongea.
Nyumbani kwa tumekuchanganya changanya.
Sasa hivi nimechoka, nimetoka mazoezini, nahitaji kupumzika.
Choka.
Afu na mchezo muhimu kesho.
Huo mchezo wa kesho naona ugumu sana kwenye engo gani?
Unajua kila mtu amejipanga kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Yaani mchezo utakuwa mgumu kila sehemu kwa sababu sisi tunahitaji matokeo na wenyewe wanahitaji matokeo.
Kagera mko nafasi ya 15. Je, kesho kuna ugumu gani sasa kuelekea na kwa face Young Africans?
Ugumu upo kwa sababu na wenyewe wanahitaji matokeo ili wajiweke sehemu nzuri. Alafu na sisi tunahitaji matokeo. Yaani iwe isiwe lazima tupambane tupate matokeo katika mchezo wa kesho kwa yaani lazima kila mchezaji atajitolea kadri ya uwezo wake ili tuweze kupata matokeo.
Iwe isiwe fajito. Watakula sukari hapa kesho. Tutaisha sukari.
Inawezekana tu vizuri, inawezekana.
Kwa kesho sukari watakula.
Inawezekana vizuri.
Wapende wasipende.
Watakula tu.
Hivi ni kitu gani unakipenda sana hapa Tanzania?
Yaani kitu ambacho nakipenda kutokana na kitu, yani sijakuelewa vizuri hebu.
Yaani ni kitu gani unakipenda hapa katika nchi yako na unajivuniaga sana katika nchi yako?
Amani.
Tanzania ya amani.
Tanzania amani.
Tanzania kushika nafasi ya 4, ligi kuu kuwa bora nafasi ya 57. Mnajivunia kiasi gani? Na nyinyi ni wachezaji ambao mmekuwa chachu ya kufanya Tanzania NBC Premier League kupanda.
Ni kutokana na ubora wa wachezaji wanaokuja na wachezaji wa ndani na watu wametambua nini maana ya football. Ndio kimesababisha mpaka sasa hivi mpira umekuwa mkubwa labda katika
Shukrani zenu za dhati unazipeleka wapi hasa?
kwa wachezaji, viongozi na watu mashabiki zetu wanaotusapoti mpaka kufikia hatua hii.
Shukrani.
Asante.
Kuna maswali natafuta, subiri.